Tuelekee katika eneo bunge la Matuga ambapo Nicky Gitonga amekuwa akifuatilia matukio na jinsi ambavyo matokeo yamekuwa yakijumlishwa katika eneo hilo. Nicky, hujambo? Jana ulisema kwamba mbali na kuwa kulikuwa na matatizo ya kujumlisha kura katika eneo hilo, kwamba shughuli ilianza tena. Je, kufikia sasa wagombeaji wameridhishwa na jinsi shughuli hiyo inavyoendelezwa?
Wale wagombea Mashirima ambao walikuwa wako hapa sawa kiti cha ugavana alikuwa ni pamoja na Profesa Hamadi Boga wa chama cha ODM na yule wa chama cha PA Chai Lung'anzi pamoja na Ali Chirau Mwakwere ambaye anawania ugavana kupitia chama cha Wiper. Bado hatujawaona baada ya ile purukushani ilikuwa hapa na watu wakaweza kutolewa nje na wale askari jeshi na zoezi hilo kuweza kuendelea hadi kufikia sasa. Mashirima, sijajua kama wameridhika na matokeo au la, lakini zoezi la uhesabu kura liliendelea na vituo 205 vimehesabu kura zote, na hata muda mchache tu uliopita mbunge ambaye alikuwa amehifadhi kiti chake Kasim Sawa Tandaza ameweza kutangazwa kwa mshindi na kura 17,841 akifuatiwa karibu na waziri wa zamani wa vijana katika kaunti ya Kwale Ramadhan Bungale aliyepata kura 9,136 na pamoja na ule alikuwa anagombea kiti cha ubunge kupitia chama cha ODM Hassan Mwanyoa aliyopata kura 7,842 huku mwanahabari Mwanaisha Chidzuga akipata kura 4,102. Kwa hivyo Kasim Tandaza ameweza kuhifadhi kiti chake, na matokeo katika maeneo mengine ya ubunge tuliweza kuyatangaza tayari hiyo jana. Msambweni Faisal Bader ndiye mbunge baada ya kushinda. Eneo bunge la Lungalunga Mangale Munga Chiforomodo ndiye mbunge, na katika eneo la Kinango mbunge ni Gonzi Rai kupitia chama cha PA. Na matokeo ambayo tunasubiri kwamba ule afisa msimamizi wa IEBC kuyatangaza nafasi za ugavana, nafasi za useneta, nafasi ya wakilishi wa kike, tunatarajia kwamba matokeo haya yaweze kujumlisha, lakini matokeo kutoka maeneo bunge ambayo tayari tumeweza kupata, maeneo bunge ya Msambweni, Fatuma Achani ambaye anawania kiti cha ugavana kupitia chama cha UDA alipata kura 18,100 kura 18,194. Profesa Hamadi Boga akapata kura 23,799 na Lung'anzi Chai Lung'anzi kupitia chama cha PA akapata kura 2,093. Eneo bunge la Lungalunga Achani akapata kura 11,859. Profesa Boga akapata kura 7,121 na Lung'anzi naye akapata kura 9,879. Tukienda katika eneo bunge la Matuga hapa tulipo, Fatuma Achani ana kura 12,009, Profesa Boga 15,116 na Lung'anzi akiwa na 12,234. Tukimalizia eneo bunge la Lungalunga, eneo bunge la Kinango, Fatuma Achani ana kura 17,214 huku Boga akiwa na 7,903 na Lung'anzi akiwa na kura 22,450. Kwa hivyo hayo ni matokeo ambayo yanatoka katika maeneo bunge mbalimbali ya eneo hili la Kwale ambayo yametangazwa na maafisa ya IEBC kutoka vituo mbalimbali. Na kulingana na zile takwimu hadi kufikia sasa, Fatuma Achani ana kura 59,276 huku Profesa Hamadi Boga akiwa na kura 53,939 na Chai Lung'anzi akiwa na kura 46,656. Kwa hivyo tutasubiri afisa wa IEBC mkuu katika eneo hili la Kwale, wao ndo watakaotangaza mshindi ni nani kati ya hawa watatu kulingana na yale matokeo yameweza kupatikana hadi kufikia sasa. Viti vingine tutasubiri kwa sababu hatujapata matokeo ya useneta kutoka maeneo bunge ya Lungalunga na Matuga bado hapa pia hayajatangazwa. Kwa hivyo itabidi Mashirima tusubiri, lakini matokeo ya ugavana ni hayo, lakini atakayetangaza mshindi ni IEBC wala si Nicky Gitonga.
Naam, asante sana Nicky Gitonga.